Siku hii ya Krismasi mwaka huu 2024. Asante sana Elizabeth Atieno kwa taarifa hiyo. Kwingineko, mtazamaji, Rais William Ruto amehimiza wazazi kuwaelekeza watoto haswa wanafunzi wakati wa msimu huu wa kuzingatia maadili ya jamii. Akizungumza katika eneo la Kilgoris, Kaunti ya Narok, Rais William Ruto anasema kuwa ni sharti wanafunzi na watoto kwa jumla kupata mwongozo ufaao. Kwa upande wake, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula ametoa wito wa ushirikiano wa uongozi wa dini na serikali pasi na mzozo kama ilivyoshuhudiwa katika siku za hivi karibuni.
Viongozi mbalimbali walijumuika na wananchi kusherehekea sikukuu ya Krismasi katika maeneo mbalimbali humu nchini. Rais William Ruto akihudhuria ibada katika eneo la Olpisai, Kilgoris, Kaunti ya Narok, ambako amehimiza wazazi kuhakikisha nidhamu na maadili yamedumishwa kwa watoto haswa wanafunzi msimu huu wa Krismasi.
Tuwachunge watoto wetu, tuwazuie na mambo ya madawa, mambo ya pombe, mambo ya tabia zisizo nzuri. Pia tulinde familia zetu. Kila mzee na mama tujue familia ndio msingi wa taifa.
Kadhalika, Rais Ruto anasema kuwa kudumisha maadili kwa wanafunzi ndio msingi bora wa taifa na kizazi cha kesho.
Sikia, nilitangaza wiki iliyopita tumesambaza mbolea kila sehemu. Magunia milioni 100 tayari yamefika. Milioni 5 ingine itafika hapa kabla ya Februari, na tutahakikisha wakulima wetu wote wa mahindi, wa ngano, wa miwa, wa kahawa, wa chai watapata mbolea kwa bei nafuu, ndio tuzalishe mazao.
Kwa upande wake, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Masika Wetangula amehimiza ushirikiano mwema kati ya viongozi wa dini na serikali ili kuepuka uhasama na cheche kama zilizoshuhudiwa hivi majuzi.
Wa kisiasa na wa kanisa, ya kwamba tusilumbane, because what the church does and what the government does is all geared towards improving the lives of the people of this country. So we have no competition between the secular leadership and the church leadership.
Kwa hivyo wale tuko na jukumu ya serikali, tuko kwa serikali, tutimishe kwa wananchi waliotuchagua, tupeane services ile ambayo inatakikana kwa mwananchi wa kawaida.
Naam, tuiradhi mtazamaji. Kwingine.